Kutoka Mtwapa hadi Kilifi ikifikia asilimia 76. KENHA inatarajia kukamilisha mradi huo mwishoni mwa mwaka. Pindi tu barabara hiyo ikikamilika, basi kunatarajiwa kupunguzwa kwa msongamano wa magari, kuchochea utalii na kibiashara, pamoja na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na huduma. Wakazi wa Bombolulu wameipongeza serikali kwa kuharakisha malipo ya fidia.
Currently, we are at around 57% of Lot 2, which is also from Mtwapa Bridge all the way to Kilifi, 40 kilometers. We are at around 76% of progress. The project has experienced some delays, which were associated mainly by the delay in the compensation of PAPs. However, we are now compensating PAPs out of the bridge facility that we received from the ministry. We were able to receive funds adequate to compensate all the PAPs.
Kila wakati ukitaka kwenda kama Mtwapa unachukua masaa kadhaa. Kwa hivyo ikiwa itatengezwa, najua jamu itakuwa hakuna. Kwa hivyo biashara itakuwa kwenda town na kurudi ni rahisi, mambo mengi yatafunguka, hata pengine zile sehemu ambao zilikuwa zinashibisha waone watajitenga, manake barabara itakuwa safi na kila kitu kitakuwa kinaonekana. Bora watuwekee taa, security lights pia.